Min afati lisan allati tudammiru al-umma alqawlu ala Allah bighairi ilmi walfatwa fi dini Allah bighairi ilmin. Ndugu zangu Waislamu, hakika katika makosa ya ulimi ambayo yanaangamiza umma ni watu kuongea kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya elimu, na watu kutoa fatwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya elimu. Wa hadha kathirun fi hadha zaman, na jambo hili lipo sana katika zama hizi. Wala haula wala quwwata illa billah. Katika zama hizi Waislamu ni zama ambazo watu wengi, kila mtu alikuwa mtoa fatwa, kila mtu haoni uoga kuyafutu masala ya dini. Ni jambo ambalo linaangamiza umma wa Kiislamu baada ya kila umoja katika jamii yetu kuchukua nafasi kama hii. Walqawlu ala Allah bighairi ilmin, mtu kuzungumza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya elimu. Walfatwa fi dini Allah bighairi ilmin, na vile vile kutoa fatwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya elimu, min ashaddi almuharramat, ni katika mambo ya haramu zaidi. Watu kuzungumza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutoa fatwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mambo ya haramu. Qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, qul, waambie Muhammad, innama harrama rabbi alfawahish ma dhahara minha wa ma batan, hakika Mola wangu ameharamisha machafu yaliyokuwa wazi na yaliyojificha, wal ithma wal baghi, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha dhambi na dhulma bighairi alhaqi, pasina ya haki, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, bali Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuweza kumshirikisha yeye katika jambo ambalo hakutuma ndani yake dalili, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na vile vile katika mambo ambayo Allah ameharamisha kuongea katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo hauyafahamu. Ibadallah, wa qala ta'ala, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, wala usifutu swali katika dini mambo ambayo hauna nayo ujuzi. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika masikio na macho na nyoyo siku hiyo vyote hivyo vitaulizwa. Ikiwa kama utatoa fatwa pasina ya elimu, tambua kuwa fatwa ile ambayo umeitoa siku ya kiyama utaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kama ukupatia katika hiyo fatwa. Alqailu ala Allah bighairi ilmin, yeyote mwenye kumwongelea Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya elimu. Walmufti fi dini Allah bighairi ilmin, na mwenye kutoa fatwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya elimu, yaktulu nafsahu, mtu huyo anajiua mwenyewe. Wayaktulu ghairahu, bali anaua na wengine. Wayudammiru mujtama'ahu wa ummatahu, bali mtu huyo anaangamiza jamii yake na umma wake. Kila mwenye kutoa fatwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya elimu, mtu huyo anakuwa amejiua mwenyewe, pia anakuwa ameua na watu wengine, bali anakuwa ameangamiza umma wa Kiislamu. Ibadallah, wal adillatu ala dhalik, na dalili ya hilo عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال، katika hadithi ambayo kaipokea sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa. Mtume anasema kabla yenu kulikuwa bwana mmoja aliwahi kuua watu 99. Fasala an a'lami al-ard, lakini jamaa huyu baada ya kuua watu 99 akaona arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala afanye toba, akawa ameuliza mmoja katika wasomi wa sehemu hiyo, fadulla ala rahib. Rahib inaweza kutumika katika neno la padiri au azahid mutaabbid au al-abid az-zahid, au mtu mwenye kufanya ibada aliyokuwa na zuhudi. Hapa alikusudiwa ni mtu ambaye alikuwa ni mfanya ibada ambaye yuko na zuhudi, akaelekezwa katika watu kama hao na kuambiwa fulani ni mjuzi, nenda umuulize. Faatahu, akawa amemwendea bwana hule. Faqal, kisha akasema innahu qatala 99 nafsa, akamwambia kuwa ameua watu 99. Fahal lahu min tauba, je, anaweza akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala?
Yule bwana ambaye alikuwa na elimu katika dini, sikilizeni majibu yake. Faqala la, akamwambia wewe hata ukitubia kwa Allah hawezi akakusamehe. Faqatalahu fakammala bihi mi'a. Baada ya kujibiwa kuwa hawezi akasamehewa akifanya toba, akona bila shaka hata tunaendelea kuua. Akamuua na yule bwana aliyetoa fatwa pasina elimu, akamuua akakamilisha 100. Thumma sa'ala an a'lami ahli al-ard, kisha jamaa yule akuchoka akauliza tena mtu mjuzi katika watu wa ardhi hiyo. Fadulla ala rajulin alim, akaelekezwa kwa bwana mmoja ambaye ni mjuzi. Faqal, kisha akamwambia innahu qatala mi'ata nafsin, hakika ameua watu 100. Fahal lahu min tauba, je anaweza kukubaliwa tauba yake? Faqal na'am, yule bwana mjuzi akajibu na kumwambia ndiyo. Man yahulu bainahu wa baina tauba, hivi ni nani ambaye anaweza kuzuia baina yake na toba? Mtu ambaye anataka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nani ambaye ana uwezo wa kuzuia toba? Kisha akamwambia yule mtu msomi, akamwambia yule bwana, intaliq ila ardhi kadha wa kadha, toka katika ardhi yako hii uende katika ardhi nyingine. Fa inna biha unasan ya'buduna Allah, huko kuna watu ambao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'budillaha ta'ala ma'ahum, kisha umwabudu Allah mtukufu pamoja na wao. Wala tarja ila ardhika, wala usirejee katika ardhi yako hiyo. Fa innaha ardu su, kwa hakika ni ardhi ya watu waliokuwa waovu. Fantalaqa, yule bwana akaanza akawa ameondoka. Hata idha nasafa at-tariq, alipofika katikati ya barabara, atahu al-maut, kifo kikamjia. Fakhtasamat fihi malaikatu rahma wa malaikatu al-adhab, malaika wa rehma na malaika wa adhabu wakaanza kugombana. Malaika wa adhabu wanataka kumchukua mtu huyu na malaika wa rehma wanamchukua mtu huyu. Faqalat malaikatu rahma, malaika wa rehma wakaanza kusema jaa taiban muqbilan biqalbihi ila Allah, mtu huyu amekuja kwa nia ya kutubu akielekea kwa moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalat malaikatu al'adhab, na malaika wa adhabu wakasema innahu lam ya'mal khairan qattu, hakika mtu huyu hakuwahi kutenda jema hata siku moja. Faatahum malakun fi surati adami, kisha akaja malaika katika sura ya mwanadamu. Faja'aluhu bainahum ay hakama, akawa ni hakimu baina malaika hawa. Faqal, kisha malaika yule akamwambia malaika wenzake, qisu ma baina al-ardaini, pimeni katika hizi ardhi mbili, kule ambapo alikuwa anatoka huyu bwana na kule ambapo alikuwa anaelekea. Fa ila ayatihima kana adna fahuwa la, sehemu ambayo itakuwa ni karibu kuliko nyingine basi uchukulie huko. Kama huko ambapo alikuwa anatoka ndo karibu, basi ni mtu wa motoni. Kama kule ambapo alikuwa anaelekea ndo karibu, basi ni mtu wa peponi. Faqasu au faqasuhu, wakaipima ile ardhi, au faqasu, wakapima. Fawajaduhu adna ila al-ardi allati arad, wakaona kuwa karibu ni katika ile ardhi ambayo alikuwa anaelekea kutubia. Faqabadathu malaikatu rahma, malaika wa rehma wakawa wamemchukua yule bwana. Muttafaqun alayhi. Fanzur ya Abdullah, tizama ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ila hadha arrahib, huyu bwana ambaye alitoa fatwa, kaifa tasabbaba fi qatli nafsihi, vipi tizama namna ile fatwa aliyoitoa ilikuwa sababu ya yeye kuuawa, bisababi alfatwa min biduni ilmin, kwa sababu ya kutoa fatwa pasina elimu. Bwana yule ambaye alimjibu yule mtu kuwa hauwezi ukakubaliwa toba yako, ikawa sababu ya kuuawa ni kwa sababu ametoa fatwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya elimu. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qal kharajna fi safar, anasema Jabir Allah mridhie, siku moja tumesafiri. Fa asaba rajulan au fa asaba rajulan minna hajar, mmoja katika sisi au bwana mmoja katika sisi akawa amepatwa na jiwe. Fashajjahu fi ra'sihi, akawa amejeruhi au limemjeruhi katika kichwa chake. Thumma ihtalama, walipolala yule bwana akajiotea. Fasala ashabahu, akawauliza wenzake. Faqal, akawaambia hal tajiduna li rukhsa fi tayammum, je mnaweza kuniruhusu mimi nikaweza kutayammam? Kwa sababu alipatwa na janaba na tayari yuko na donda kwenye kichwa chake. Akawauliza wenzake, je mnaweza kunipa mimi ruhusa ili niweze kutayammam, kwa sababu siwezi nikaoga kwa sababu ya jeraha kama hili?
Faqalu, wenzake wakamwambia, ma najidu laka rukhsa, la najidu laka rukhsan, hatuku au rukhsatan, hatuna rukhsa wewe kukuruhusu wewe kufanya nini, kuweza kutawadha au kuweza kutayammam, wa anta taqdiru ala alma, hali ya kuwa una uwezo wa kutumia maji. Faghtasala, yule bwana baada ya kujibiwa kuwa ni lazima uoge, akawa ameoga. Famata, akawa amekufa yule bwana. Falamma qadimna ala nabii sallallahu alaihi wasallam, Jabir anasema tulipowasili kwa mtume sallallahu alaihi wasallama, ukhbira bidhalika, mtume akaelezewa hilo jambo. Faqal, mtume akasema qataluhu qatalahumullah, wamemuua na Allah subhanahu wa ta'ala awalani. Ala saalu idha lam ya'lamu, si wangeuliza kama walikuwa wajuzi wangeuliza. Fa innama shifa'u li'ai ay aljahl, hakika dawa ya ujinga as-sual ni kuuliza. Inma kana yakfihi an yatayammam, ilikuwa inatosheleza ule bwana aweze kutayammam. Wal hadithu rawahu Abu Daud wa ghayruhu. Fanzur ya Abdullah ila alfatwa bighairi ilmin kaifa tasabbabat fi qatl ar-rajul. Tizameni, tizama wewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kutoa fatwa pasina elimu na namna ilivyokuwa sababu ya mtu huyu kuuawa au mtu huyu kufa. Fakam min muslimin qutila fi hadha zaman bisababi alfatwa biduni ilmin, hivi ni watu ni waislamu wangapi ambao wameshauawa zama hizi au wameshafariki zama hizi kwa sababu ya kufutu masala pasina ya elimu. Ibadallah, qala sallallahu alayhi wasallama, inna allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an fil ibad, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hataiondoa elimu hii mara moja kwa watu, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa hii elimu kwa kuwachukua wanawazuoni. Hata idha lam yubqi alima, itafikia kipindi patabaki hakuna msomi. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watachukulia viongozi ambao ni wajinga wasiokuwa na elimu. Fasuilu, kisha wataanza kuulizwa masuala ya dini. Faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa pasina ya elimu. Fadallu wa adallu, watapotea wao na kupoteza wengine. Tizameni leo wanawazuoni ambao waliotoa fatwa Libya, wanawazuoni Ahlus Sunnah wal Jamaa wakawaambia watu wa Libya wawe na subira na kiongozi wao, lakini wakaja duatu ala abwabi jahannam, walinganizi ambao wanalingania watu katika milango ya jahannama, wakatoa fatwa, watu wakatoka nje ya kiongozi wao, wakamua mpaka kiongozi wao. Leo Libya ina hali gani? Tizameni Suria, wakati wanawazuoni Ahlus Sunnah wal Jamaa waliwaambia Ahlus Sunnah wal Jamaa kuweni na subira na kiongozi wenu huyo, lakini wakatokea duatu ala abwabi jahannam, walinganizi ambao wanalingania watu katika milango ya jahannama, wakawaambia tokeni, fanyeni maandamano. Ikawa sababu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa Suria kuuawa na kufanywa kwa wakimbizi katika nchi zingine. Yote haya kutoa fatwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina elimu. Tazameni kwetu Burundi, ni wangapi ambao wanasimama kwenye manabir na kutoa fatwa na kusema kuwa jihadi za Al-Shabaab, Al-Qaida na zingine kwa zinafaa, ikawa sababu ya vijana wa Kiislamu kutoka na kwenda kuuawa huko kwa sababu ya fatwa pasina elimu. Nani aliwaambia kama Al-Shabaab inaingia katika makundi ya jihad? Nani kawaambia hayo? Hao ni makhawarij, kilabu nar, ambao wanasababishia fitna Waislamu ulimwenguni mzima. Watu wamekaa kwenye manabir wanatoa fatwa, alafu mtu aliyetoa fatwa hiyo yeye amekaa ndani kwake ametulia na familia yake, anamdanganya kijana wa mwingine akwende Somali. Mbona wewe uanze uwe mfano kama ni jihad? Ibada Allah, idha mata alulama qalla alilmu, wanawazuoni wakifariki elimu inapungua. Wantashara aljahl, na ujinga unaenea fil umma, katika umma. Indaha halakatil umma, kipindi hicho umma utaangamia. Wadhalika lima yali, umma unaangamia kwa haya ambayo tunataka kuyazungumza. Awalan, jambo la kwanza ambalo ni sababu ya umma kuangamia, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu wamewachukua viongozi wao Mashehe wao watu wajinga wasiokuwa na elimu. Fasuilu, wakawa wanaulizwa maswali, faaftau bighairi ilmin, wakawa wanafutu maswala pasina elimu. Fadallu wa adallu kama jaa fi alhadith, wakapotea wao na kupoteza wengine. Hili ni jambo la kwanza ambalo linaangamiza umma, kuwachukua mashehe wasiokuwa na elimu, kuwachukua viongozi wasiokuwa na elimu ndio waongozi katika mambo yenu ya dini. Thania, jambo la pili, usida al-amru ila ghairi ahlihi, mambo yamechukuliwa yakapelekwa kwa watu ambao sio nayo. Leo kila kijana akipewa tu akawa imamu wa msikiti au akapewa au atoe hutuba msikitini, tayari kisha kuwa shekhe mkubwa. Akihifadhi Qur'ani tayari kisha kuwa shekhe mkubwa. Ana uwezo wa kufutu masala ambayo watu wa Badri maswahaba hawawezi wakayafutu. Mkawachukua hawa ndio wanawazoni wenu, ndio mashehe zenu, mkawacha mashehe. Mambo mnaegemeza kwa watu ambao sio wenye nayo ni sababu ya umma kuangamia. An Abi Huraira radhiyallahu anhu قال صحابه Abu Huraira Allah mridhia amesema, bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi majlis yuhadithu alqaum, siku moja mtume alikuwa kwenye kikao anawahadithia masahaba zake. Jaahu a'rabiyyun faqal, akaja bedui akamuuliza mtume, mata saa, qiyama ni lini? Famadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhaddith, mtume akumjibu akaendelea kuhadithia. Faqala ba'd alqaum, masahaba waliokuwa pale baadhi yao wakasema, sami'a ma qala fakariha ma qala, mtume amesikia swali la huyu akachukia. Waqala ba'dhum, wengine wakasema bal lam yasma, mtume akusikia, huenda akusikia. Hata idha qada hadithahu qal, mtume sallallahu alipomaliza kuhadithia masahaba zake kisha akasema, aina urahu as-sailu ani saa, yule aliyeuliza kuhusu kiyama yuko wapi? Qal ha ana ya Rasul Allah, yule mbedui akasema ni mimi hapa ewe mtume wa Allah. Qala, mtume akasema, fa idha dhuyi'at al-amana, amana itakapopotea, fantadhiri saa, basi subiri kiyama. Qal, yule mbedui akauliza, kaifa idaatuha, vipi amana itapotea ewe mtume wa Allah? Qal idha usida, wa fi riwaya idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, mambo yakiegemezwa kwa watu ambao sio wenye nayo, basi msubiri kiyama. Leo watu wanakamata masala ya dini kuliko kuuliza mashehe zao, tayari wana mashehe zao wao. Haijulikani wamesoma kwa nani, haijulikani hata hapa Burundi wamesoma kwa nani, lakini mtu anamchukulia ndio shekhe wake mkubwa. Akisema hata shehe mkubwa aseme asikii, hasa katika masala ya jihad. Laiti watu wangewalisikiliza mashehe wao wakubwa, wasingechukua kauli za vijana vijana wadogo wa kikhawarij za kuwapoteza watu, kwa sababu watu wameacha mambo ya dini kuyachukua kwa watu wakubwa mashehe zao, wakachukua kwa watu wengine ambao walioegemezea mambo ambayo si ya kwao, ikawa sababu ya umma kuangamia. Kwa hiyo amana ikipotea, basi subirieni kiyama. Na moja katika amana kupotea ni watu kuchukua fatwa ya dini kwa watu ambao wastahiki jambo hilo. Ibadallah. Thalitha, katika jambo la tatu ambalo linaangamiza umma, alqatlu, kutoa fatwa pasina elimu, sababu yake ni mauaji. Waqad jamaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina qabdi alilmi wa dhuhuri aljahl walharaj, bali Mtume alayhi salatu wasalam amekusanya baina ya kuondoka kwa elimu na kudhihiri ujinga na vifo. Mtume akakusanya vitu hivi wakati mmoja. Faqala, kisha akasema, inna baina yaday saa, hakika miongoni mwa dalili za kiyama, miongoni mwa kukurubia kiyama, la ayaman yanzilu fiha aljahl, ni masiku ambayo ndani yake utateremka ujinga kwa watu. Wayurfa'u fiha alilmu, na elimu itaondoka kwa watu. Wayakthuru fiha alharaj, na ni zama ambazo vifo vitakuwa vingi kwa sababu ya watu kutoa fatwa pasina ya elimu. Faqabdu alilmi murtabitun binuzuli aljahl, hakika jambo la kuondoka elimu limefungamana na jambo la kushuka ujinga katika umma. Fala yu'rafu an-nas indaha shar'an, kipindi hicho watu watakuwa hawajui nini sheria. Fayakthuru alqatlu bisababi alfatwa bighairi ilmin, Min ru'asa'il jahl, wa vifo vitakuwa vingi kutoka kwa sababu ya fatwa pasina ya elimu, ambazo fatwa hizo zinatoka kwa viongozi wa ujinga. Wala haula wala quwwata illa billah. قال الإمام عبد الرحمن ابن الجوزي رحمه الله تعالى في تفسير قوله تعالى وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. ابن الجوزي رحمه الله تعالى alipokuwa anatafsiri kauli yake Allah aliposema wa an taqulu ala Allah ma la ta'malun, na miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa ni watu kutoa fatwa pasina elimu, kutoa fatwa katika mambo ambayo hamyajui. Amun fi tahrim alqawl fi ad-din min ghairi yaqin. Aya hii imekusanya kila mwenye kuzungumza katika dini au haramu wa kuzungumza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya elimu. Kwa mtu ambaye ana elimu ya dini, mambo yaelekezwe kwa mashekhe wakubwa, awachie wenyewe ndio wazungumze, watoe fatwa. Wewe salisha msikiti, darasisha watu wako, lakini kuna baadhi ya fatwa ambazo ukiulizwa na mashehe zako au ukiulizwa na watu wako, waulize mashehe wakubwa ili utoe fatwa iliyokuwa kuna yakini katika yale ambayo unayazungumza. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke mbali na ujinga.